It's round of 27 in Betway Premiership in South Africa. Another weekend we're going to witnessing the many match in different grounds that will be playing today. Kaizer Chiefs are in home grounds, are going to play versus Marumo Gallants, and another teams are going to play Lamontville Golden Arrows versus Amazulu, Polokwane City versus SuperSport United, and also Stellenbosch and Chippa United, Mamelodi Sundowns and Richards Bay. That match are been postponed. So, and another match will be tomorrow also. Oh, and will be another match will be TS Galaxy versus Sekhukhune United in South Africa Betway Premiership round of 27. Kumbukwe moja kwa moja ni mitanange mikali ambayo itakwenda kupigwa katika weekend hii ikiwa ni round ya 27 kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo kila timu inataka kuendelea kuonyesha umwamba kweli kweli. Mpaka hivi sasa Mamelodi Sundowns wao ndio vinara, are leading that league table after playing 23 matches and have winning is 19 and the draw is 1, while 3 is losing, and goal difference, goal scoring is 51 and the lose and goal conceded is 14, but also goal difference will be 37 and points 58. And also for Orlando Pirates are in second place after playing 20 match, winning is 15 and the draw is 1, losing is 4, and the goal scoring is 32 and goal conceded is 14. Also goal difference is 18 and points in 46. Sekhukhune United wanashika nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 24 kwa kufikisha alama 10, wakishinda michezo 12, wakienda sare michezo 4, wakipoteza michezo 8, magoli ya kufunga 33, ya kufunga 27, lakini pia point wakiwa nazo 6 na 40, na magoli difference ikiwa nazo 6, lakini pia point wakiwa nazo 40 katika nafasi ya tatu. Stellenbosch FC wanashika nafasi ya 4 katika michezo 23 waliweza kucheza wakiwa na magoli, wakiwa wameshinda michezo 10 mara baada ya kucheza michezo 23, lakini pia wakifunga.